Sadaka atakayetoa Muislamu mwanamume, mwanamke, hata shilingi 50, umetoa sadaka, umenunua feni, umenunua umeme, umefanya usafi msikitini, umefanya usafi katika nyumba panaposoma Qur'an, umeangalia madrasa ni chafu mbovu, watoto wanasoma katika mazingira mabaya, unawaambia mwalimu wa madrasa, hebu wapumzishe watoto mwezi mzima, nahitaji hapa, nipe gharama. Anamwita fundi na unamwachia cha kwake mwalimu, unaitengeneza, unawapa na zulia watoto. Wallahi hawajawahi kukalia zulia lile, na hata majumbani kwao wengine zulia kama lile hawana, lakini wewe umetoa mali yako. Kalamullah, kalamu rasul, maneno ya Allah, maneno ya Mtume yanasomwa pahala smart, watoto wanaona raha. Mtume akasema as-sadaqatu, sadaqa utakayoitoa, tudfiu ghadaba rabb, inazima hasira ya Mola. Alikuwa amekukasirikia, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Watadfa'u anhu mitata su, sadaqa ukiitoa inakuondolea kifo cha ghafla, na kuondolea kifo cha ghafla. Hata kama utapata ajali, unapata ajali ambayo watu wakitazama wanasema hatari sana, lakini umebakia salama. Sadaqa, rawahu Tirmidhi. Ndugu zangu Waislamu, chukua hiyo.